Tumeshindwa kupata shule ya msingi kwa sababu ya changamoto ya fidia, lakini uhitaji ni mkubwa tunao. Sasa hivi tumetengewa milioni 70 kwa ajili ya kujenga zahanati Kigala. Bado Kigala mnabishana eneo, wenye maeneo hawataki kutoa, lakini tunasema serikali lazima ilipe fidia. Sisi hapa ndio wenye shida. Serikali sasa hivi haina fidia. Kwa hiyo zile milioni 70 tuzirudishe ili tupeleke kwingine, kwa sababu Kigala wameshindwa kuelewana. Kata zingine tunazokwenda wanakaa kama tulivyokaa hivi, wanaliangalia lile ni hitaji lao, wanaongea na mwenye ardhi kama wanajamii ili waweze kuona umuhimu wa kuwa na ile huduma pale, na inafanyika. Tunao mfano mzuri tu, ukienda pale Shibula wamejenga shule tatu kwa makubaliano ya wananchi wenyewe, lakini hakuna fidia iliyolipwa. Wamechukua eneo, wamejenga shule, wanaendelea. Wana shule ya Busenga, ya Semba hiyo mpya, wanakwenda kupata shule ya sekondari ya Masemele mpya pamoja na shule nyingine ya msingi Masemele, zote ni mpya, na Mheshimiwa Rais ameshaleta pesa. Sasa ukiletewa pesa hapa alafu ukaendelea kulalamikia fidia kwa sababu tu fidia ya serikali sasa hivi hawezi kutoa, maanake hiyo huduma tutaikosa na pengine hatuhitaji, lakini nyinyi tayari mmeshatengewa pesa. Sasa mimi nitawauliza nyinyi, kwa sababu nilikuwa namuuliza na diwani pia, Mheshimiwa diwani, sasa hii hela tunafanyaje? Tunairudisha, tunafanyaje? Akasema kwa sababu tunafanyia kwenye mkutano wao watatupa majibu, na kama hawatakuwa tayari hiyo pesa itakwenda kufanya kazi katika kata zingine. Kwa hiyo nitawaachia assignment, mkae mkubaliane. Shule imefeli sababu ya fidia, zahanati inakwenda kufeli sababu ya fidia. Sasa tuone na sisi tunafanyaje kama wanajamii, hitaji ni la kwetu. Sasa tukisubiri fidia tu hakuna tutakachopata. Tunajua mahitaji yalivyo, lakini tunajua namna ambavyo tunaweza kama jamii kuzungumza. Tukae tuzungumze kama wanajamii, kama mlivyofanya kwenye upimaji shirikishi. Kuna maeneo mlikuwa mnayaacha kwa ajili ya huduma za jamii. Kuna maeneo mlikuwa mnaacha na mwenye kiwanja anaridhia, barabara inapita. Sasa leo kujenga zahanati ambayo ni hitaji lenu, mnavutana. Shule imezungumzwa toka awamu ya kwanza tunaingia, Mheshimiwa diwani kila akiingia kwenye halmashauri kule kwenye baraza anaongelea shule ya ni shule ya Kigala, Kigala. Fidia, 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 fidia haipo, mara viwanja vimeuzwa. Sasa tutafika wapi? Kikubwa ni jamii yenyewe kuwa serious na swala hili ili tuweze kuona tunafanyaje. Na ndio maana slogan yetu nasema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Pale ambapo serikali imesuasua, ndio maana mnaanza na nguvu zenu. Hata hii shule ya Mwalimu Hassan Masala mmeanza kwa nguvu zenu, serikali haijaleta. Kwa tukifanya hivyo tutajikuta tunasonga mbele, na hela anayoleta Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itafanya kazi. Lakini kwa hili la zahanati niwaombe sana. Bajeti ndio kwanza imeanza leo, ni miezi mitatu. Kaeni mkubaliane ili zahanati ijengwe. Vinginevyo ikifika mid year review hamjafanya maamuzi, mnaweza kukuta inapangiwa kufanya kazi maeneo mengine, na hii itakuwa ni changamoto kwenu.